Amen. Unaweza ukapiga makofi mazuri zaidi hapo kwa goodness. Unaweza ukapiga zaidi hapo kwa sababu Mungu ni mwema, unaweza ukaongeza zaidi hapo. 1 2, yes, thank you. Amen. Kipenda wale ambao ni tithers wetu, bring your tithe please. Nataka tuende kwa haraka, sitaki tukae hapa maana muda wetu haupo. Bwana asifiwe. Wale ambao ni watu wa tithers, sijui kama tunaweza kuwa tumetoa kabisa ati hatuwezi tukalipa tithe. You can bring your tithe kwa sababu tithe ni tulisema kana kwamba ni njia moja ya kumlipa, ya kumpatia Mungu kila ambacho amesema nipatie. Hizi maua pastor, unaweza ukazitoa tu ziweke huko kando tu. Yeah, zitoe tu kwa sababu sio. Sasa imetambua ya kwamba Nani kwa Yesu kuna raha. Oh, thank you. Unajua sisi siko online. Thank you. Amen. Tuinueni juu kwa jina la Yesu. Tuinueni juu tu. Tumuonyeshe Mungu upendo. God bless you Titus. Mungu awabariki sana. Wow, nyinyi ni watu wa maana sana. Kweli mnabarikiwa. Na kama kuna kanisa itabarikiwa ni hii. Mungu nataka niwaambie amewapromise atawainua. Nataka nirudie tena kwa mtu ambaye anapokea. Niwapromise, tuwaambie kana kwamba Mungu amewapromise anaenda kuwainua. Bwana asifiwe. Maana huduma yake ikiinuka lazima inuke na wale ambao wako ndani. Huduma ikipanuka lazima ipanuke na wale ambao wako ndani. Promise, Mungu amewapromise anaenda kuwainua. Kila ambacho hujawahi pata utakipata maishani mwako. Mtu mmoja aseme amen. Inueni juu na tuinamishe vichwa zetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Baba Mungu wangu kwa wema wako na rehema zako. Wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna mwingine kama Bwana. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya wakati huu na kipindi kingine ambacho Bwana umetupatia, mfalme uliye juu. Baba, watoto wako wameshika fungu lao la kumi, mfalme wanaenda kukupatia kwa sababu ni lako. Mungu wangu Baba, ninawainua kwako mtakatifu. Naomba Baba ukawabariki na ukawaongezee neema. Mama huyu ambaye anatoa mtakatifu, Bwana muinue. Mzee huyu ambaye anatoa mtakatifu, bariki. Bwana watendee makuu yako kwa jina la Yesu. Kupitia fungu la kumi Baba, kuna baraka za fungu la kumi, kuna kufunguliwa kwa milango na madirisha ya mbinguni na kumwaga baraka. Ninaomba Bwana majeshi ukawamwagie baraka, wasije wakakosa kitu hata kimoja katika maisha yao, katika jina la Yesu. Ninapinga kila mharibifu shetani, kila roho ya magonjwa na kila spirit Bwana ya kuwakamata anga zao mateka ili wasije wakaendelea vizuri. Hiyo roho ninaipinga katika jina la Yesu Kristo. Na kama mtumishi wako Baba, nimefungua anga ya kila mmoja. Wale ambao kuna biashara, nimeachilia neema ya biashara Baba. Wale ambao kuna kazi ambao wameajiriwa, ninaachilia neema kwa hiyo kazi katika jina la Yesu. Wale ambao wanakungojea wameanza Bwana kupata kile ambacho wamepata, ninawaombea neema Bwana, ukazidi kuwabariki katika jina la Yesu. Hakuna mmoja atabaki chini Bwana. Hao wote Mungu utawainua na utawatendea makuu yako, ijulikane wewe ndio Mungu. Pokea sifa Bwana, pokea ushindi na utukufu, maana zote ni zako, na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu uliye juu. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Mungu awabariki sana. God bless you so much. Unapompatia Mungu, jua kana kwamba sasa kufuli yako imewekwa kifunguo. Kufuli yako imewekwa kifunguo sasa. God bless you so much. Wow, thank you so much my daughter. God bless you for so much. God bless you so much. Mungu akubariki sana. Oh yeah, kuna bahasha ziko hapa. Oh, thank you my daughter. God bless you. Thank you so much. God bless you. Kuna bahasha ziko hapa. We have Bernice Beatrice Cindy. No, nani huyo? Beatrice. Is it Beatrice ama ni Beatrice? Ameenda. Yeah, tuko na ingine hapa. I think hizi ni fungu la 10. Ya, kuna Susan Wangari, ya. Na tuko na mwingine hapa alikuwa ameleta Stefania, Stefani Mwikali. Ako hapa? Ameenda. Okay, thank you so much. Mungu amani awabariki sana. Amen. Basi nataka niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Kama kuna kazi mmefanya, mmefanya kazi ya maana sana. Wangapi wanasema tunaenda sasa? Bwana asifiwe. Wama tunahama. Wama tunahama. Bwana asifiwe. Na nilisema kwamba usiweke wazo lako na kwamba tunaenda mbali. Hapana, hatuendi mbali, ni karibu sana. Mahali ambapo hata ukitembea utakuwa ukimove vizuri. Amen. Mahali ambapo ukiomba utakuwa uko na fresh air. Hallelujah. Mahali ambapo utakuwa tumeconfuse the devil. Unajua kuna confuse the devil. Pastor alituambia wakati unahama unaweza pindua kitanda tu ukiangalia hivi umeconfuse the devil. Kama alikuwa ameweka uchawi hapo, Unahamia pande nyingine. Akileta umaskini unapindua pande nyingine. Kunguni zikiingia hapa unaleta pande ya mende. Una confuse the devil. Hallelujah. So tuna confuse the devil and we thank God. Amen. So tutakupatia report kuanzia sasa, manake lazima tuangalie hesabu yetu. We need a lot of money. We need a lot of money. A lot of money. Miezi 6 kulipa si mchezo. Yeah? We must think big. But kuhama tunahama. Nataka weke hiyo wazo tu. Haijalishi pesa iko ama haijatosha. Kuhama tunahama. Afadhali tuhame tukakae hapo nje kwa barabara. Nani anasema hivyo? Afadhali tukae crusade hapo nje. Kama pesa
Hatutaenda nje, hatutaenda nje, tutaenda ndani.
Tunaenda ndani. Thank you, pastor. Kwenda tunaenda in Jesus name. Na fare ya kuja hautakosa kwa jina la Yesu. Tunabadilisha hewa. Unaacha hata wewe uingie gari na mke wako. Hii tabia ya kukuja hapa na unarudi tena miguu na nataka kubeba nzembe ya kwa chief. Tunasikia hewa ya kwa chief sasa. Unamwambia sasa mgari mapema mapema tunaenda. Hata watoto wa enjoy gari. Hii atukaangi chini mtoto. Tukiingia kwa gari ni kusimama. Kanaangalia tu mpaka mahali mnaenda. Akakaenda kamebebwa. Kanaenda ndani ya gari na gari inaenda. Unaona hii? Hata mimi nilikuwa na hiyo tabia ya kuangalia, sijui Manuji amekaa kama mimi. Tumefanana tu. Bwana asifiwe. Tunaenda. Hallelujah. So as from now to after nini tutakupatia jibu. Tukikaa chini na wachungaji na wazee wetu ili tuone vile ambavyo tutafanya, na Mungu amani atawabariki. Thank you so much. Sitaki niendelee zaidi hapo. Nataka niongee kwa ufupi sana. Muda wetu haupo. Amen. Leo tulikuwa na tupata kuwa tuna ibada kubwa na bado tuko nayo. Nataka tuko nayo. Kuna mtu ambaye anasema pastor nimechoka akili. Na nani anasema hivyo? Nimrelease aende. Apostle toka uende. Huyu amechoka akili. Huyu amechoka akili. Bwana asifiwe.
Anasema amesikia kama ulikuwa umeuliza nani hajachoka.
Oh, yeah, Apostle. Apostle ni rafiki yangu. Bwana asifiwe. Nataka niongee kuhusu breaking off from limitations. Na last year, katikati ya wiki nimekuwa nikiongelelea this kind of spirit. Na nataka niongee zile ambazo the forces of the limitations, forces ambazo zinazuia mtu asiinuke. Bwana asifiwe. Maana limitation niliongea kana kwamba a person can be successful in life wakati ambapo ana limitation in his life. Bwana asifiwe. Kama hauna limitation, hakuna mahali ambapo unazuiliwa. Let me tell you, hauwezi ukajenga ukiwa na kizuizi kinakuzuia. Hauwezi ukaolewa ukiwa na kizuizi kinakuzuia. Hata kwenu wale ambao mama mko hapa na hakuna mbuzi iliwahi pelekwa, kuna kizuizi kinazuia. Mtu aseme amen. Sijui kama tuko pamoja. Wale wazee ambao mjapanga pili mnaweza peleka tu ile ngone mwaitu, na nilisema tafadhali mubadilishe wa mama, mubadilishe tuende tukaone wazazi. Hiyo niliongea kwa WhatsApp. Nikasema hii ngone mwaitu, ngone mwaitu, ngone mwaitu. Mbona baba haendi kuonekana? Mbona ni mwaitu? Haleluya. Na maandiko yanasema kwamba mheshimu baba na mama. Haijasema heshimu mama na baba. Inaanza na baba. Tunabadilisha katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu ambazo katika maisha yako zimekuzuia, zimekuwa vizuizi. Na tunapoangalia even the demonic spirit ambazo zinazuia watu, kuna vitu zingine sisi wenyewe tunafanya tunakuwa tunazuilika. Fuata na uchawi sasa. Bwana asifiwe. Kando na uchawi, uchawi huko na mapepo iko na waganga wa kwenu wako, lakini kando na hizo vitu zote, kwa sababu vita zetu ni za ulimwengu wa roho, kuna mambo mengine wewe mwenyewe umejifanya ukajilimit. Praise the name of the living God. Na katikati ya wiki niliongea the forces of limitation, nikasema one is sin. Naenda kwa haraka kwa sababu sina muda, kwa sababu nataka niombee watu saa hii na nimalize kabla hizo dakika zifike pale. I think kwa maana yetu tumeandika saa 8. Hiyo ndio wanao ya serikali. Thank you. Bwana asifiwe. The forces of limitation. Number one is sin. Sin can limit you. Dhambi inaweza ikakulimit. Praise the name of the living God. Dhambi inaweza ikakulimit. Kuna watu ambao niliongea katikati ya wiki nikasema kuna supernatural men ambao walikuwa na nguvu, walikuwa na mamlaka, walikuwa na uwezo, lakini kwa sababu ya dhambi wamekuwa reduced, wamekuwa limited. Person like Samson. Samson mama yake aliambiwa, baada umepata mimba usikawahi kunywa kileo, kwa sababu kila ambacho umebeba ni kitu kikubwa. Lakini mama yake akagrow na akagrow, baadaye akakuja akamzoea Samson.
Baada ya kuzaa Samsoni, maandiko yanasema kwamba Samsoni alikuwa na nguvu kwa sababu nguvu zake zilikuwa zinakaa katika nywele. Kuna mahali ambapo Samsoni alifungwa na kamba akakatakata. Kuna mahali ambapo Samsoni alifungwa na nyororo akakatakata. Kuna mahali ambapo Samsoni alikuwa amefungiwa, maandiko yanasema akatoka asubuhi, usiku wa manane, akabomoa miimo ya milango because of power. Praise the name of the living God. Lakini kuna spirit ambayo ilikuwa inataka kulimit the power of God. The spirit of Delilah. Kuna maroho mengine ya kulimit the power, ile power ya kubarikiwa, ile power ya kupanuka, ile power ya kuinuka, ile neema umepatiwa. Kuna hiyo spirit ya sin imezuia watu wengi wasije wakafika mahali ambapo wanapaswa kuwa. Sijui kama kuna mtu ananipata vizuri. Bwana asifiwe sana. Samson Biblia inasema kwamba akadanganywa na spirit of sin ambayo inaitwa Delilah, akamwambia utakaponiambia nguvu zako ziko wapi, utakaponiambia mimi nitakupenda, nitakuita sweet, nitakuita avocado. Kuna ile mlisema dhoni, inaitwa dhoni, dhoni meloni. Nitakuita tu majina, nitakuita majina, niambie tu nguvu ziko wapi, niambie tu unafanya hizi vitu namna gani. Wacha nikwambie watu wa Mungu, sisi Mungu alituumba na akatupatia neema ya kuinuka. Tulipatiwa neema ya kubarikiwa. Kila mmoja katika anga yake kuna vitu ambazo Mungu alimpea. Saa hii unapaswa kuwa mbali, lakini uelewi ni kitu gani ambacho kinakufanya usikuwe mahali ambapo unapaswa kuwa. Wengine tunakimbilia wachawi, ni kama nimerogwa, ni kama nimeendewa, ni kama wananisema, lakini wewe mwenyewe ujiangalii upande wako, unakimbia pande ile, badala kwanza ujiondolee limitation kwako, then uendee kwa mganga na mchawi wa kwenu, uambie sasa muondoke, maana nimeshajiondoa. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba akaenda akamwambia Delila, nguvu zangu ziko ndani ya nywele. Maandiko yanasema kwamba alipomwambia namna hiyo sasa, maana amemwambia, aliita wale ambao ni maadui, akamwambia njooni, maana nimeambiwa where is the power, nimepewa pin. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo naona hata wengine tukiingia kanisani saa hii tutaongozwa pia, tumeambiwa kana kwamba mzee anatuongoza, omba prayer, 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 tutaingia rakuza katalaba, lakini kwa sababu dhambi bado inatugonga gonga, inakuambia ndugu, usiingie zaidi ya hapo, sipita hapo hapo, uko sawa, inakuwekea level. Nakwambia tunakumbuka last week kile ulifanya. Haya, si ulipita na huyo mzee na huyo mama ulimwambia aje? Ah, uliitana sweetie mara ngapi hapa katikati ya mtandao? Hakuna imani hapo. Thank you. Hii ndio injili nataka nimalizie. Bwana asifiwe sana. Uliitana mara ngapi na huku si mke wako? Na si mke wako ulikuwa unaita huyu sweetie. Si mume wako, mimi nahubiri pure gospel. Si mume wako, ulikuwa unaita sweetie, maingia my darling. Na mama ukifika kwa nyumba ni we you, we. Lakini sweetie zimeenda nje tano. Sasa si unitoe hii kitu ndugu yangu, nitaumia. Sitoe hii kitu. Sasa nitoe hii kitu. Thank you so much, man of God. Pigeni Pastor Muturi, alafu ile hewa ipeanwe. Ile hewa Eric sijui ameenda wapi. Je, Eric ameenda wapi? Bwana asifiwe sana. Sasa thank you. Sasa unapata zile sweet umeitana pale nje ndio mingi. Yeah? Monday uliitana, Tuesday uliitana, Wednesday uliitana. Sasa hii ni end month. Kuna mtu anangojea ngiri ya nywele. Ninahubiri na naenda kwa haraka. Bwana asifiwe. Kuna mtu anangojea ngiri ya kulipa nyumba. Na mke wake ako ushago. Naambiwa kuna corona. Alafu nakuja hapa sasa. Unaingia raka kaka, inakwambia tubu tubu tubu, nywele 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 kesho. Sasa unaweza kuanguka, sasa unaweza mpaka unaweka mikono hapo, unaweza kutembea tembea. Si kuomba, ni kuanza unawaza nywele. Maana sasa the spirit of sin inakulimit, inakwambia usiingie deeper. Wewe sio wa huko, wewe kalia hapa juu juu, wewe sio wa huko. Bwana asifiwe sana. Kuna watu sasa wanapaswa kuwa manabii, kuna watu wanapaswa kuwa waimbaji, lakini kwa sababu ya dhambi, dhambi imewalimit. Patie base. Dhambi imewalimit kwa sababu inawaongelesha. Acha tusome maandiko kidogo, man of God, thank you. Acha tusome maandiko kidogo katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Thank you so much, Pastor Amos. Unajua Pastor Amos unakuanga mtu wa maana sana. Hebu nisomee Zakaria, mtu wa Mungu. Zakaria, kuna mahali ambapo nataka nirudie kitu kidogo tu, mtu wa Mungu. Ya Zakaria tu.
1:18. Yeah, 1:18. Na maana tulikuwa tunasoma last week. Tutapitia juu juu nipeane mbili tatu then sasa mtu ajue ile limitation inapasa kuondoka. Na mimi niseme kana kwamba pastor, mtu wa Mungu, niseme kana kwamba the month of is it September? The month of September is the month of birth. Ni mwezi wa kuzaa. Ni mwezi wa kuzalisha. Mtu mmoja aseme amen. Mwezi wa 9 kuna vitu ambazo zitazaliwa katika maisha yako. Mtu mmoja aseme amen. Kuna vitu, kuna vipawa ambazo zitazaliwa ndani yako. Kuna neema mpya ambayo itazaliwa ndani yako. Pastor, inasema nini? Inasema nini? Inasema nini, man of God? Please, thank you. Wow, thank you.
Inasema hivi.
Zakaria 1:18, itateremke pale chini.
Zakaria 1:18 inasema hivi. Nami nikainua macho yangu nikaona, na tazama pembe nne.
Nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne.
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesimama nami, nini hizi?
Nami nikamuuliza yule malaika. Aha.
Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda
Akamwambia aje? Hizi Malaika akamwambia Zekaria, sikia, hizi zimeinuka ni zile pembe ambazo zimewatawanya watu wa Juda na Jerusalem na Israeli, thank you, na Yerusalemu.
na Israeli na Yerusalemu.
Bwana asifiwe sana. So unaona Zakaria yeye ameona kuna kitu ambacho kimeinuka. Na sasa anauliza ni nini imeinuka hii? Maana sasa mwanzo sikuwa hivyo, lakini sasa tunapoendelea kuna vitu zingine zinatokea. Wakati ambapo unainuka, kuna vitu zingine zinatokea juu yako, zinatokea kwa anga yako, zinatokea kwa maisha yako na zinakaa juu. Zakaria anaona, what is this now? Malaika anamwambia sasa hizi ni pembe nne, na hizi pembe si mchezo, zimescatter. Zimescatter the people of Judah and Jerusalem. Praise the name of the living God. Zimekata, zimewazuia watu wa Juda hawezi wakainua vichwa zao. Inaona watu wa Juda hawezi wakainua biashara, watu wa Juda hawezi wakainua dhambi zao, watu wa Juda hawezi wakainua ministry. Kwa hivyo hizi pembe ni vizuizi zimezuia watu wa Yerusalemu na Juda. Na hiyo ndio roho ya limitation ambayo tunasema ya kwamba hiyo ndio imezuia watu wa Bwana wanapaswa kuwa mbali mwaka wa 2020. Hata korona imezuia biashara, korona imezuia hata serikali, korona imezuia. Kwa hivyo even corona is one of the limitations. Maana kuna mtu ambaye alikuwa na harusi hajaoa, imebidi aende giza. Ni kweli ama si kweli, pastor? Ni kweli, pastor? Kuna mtu ambaye amekufa mzuri kwa maana amezikwa hivyo tu. Na tunakuangalia tulikuwa kwa mbali. Angalau tukaenda tuchukue kamchanga tutupe. Lakini kwa sababu ya limitation iko limited, naambiwa usikaribie. Usikaribie hapo. Imagine pastor, even kaburi niko limited, usikaribie. Na kaburi ni ya mama, ni ya shosho, ni ya auntie yako, na lazima uende umpatie heshima zake. Si ati tunaiona, lakini iko limited 15 people. Nataka uangalie katika maisha yako mpendwa, kuna vitu ambazo zinafanyika kwa anga yako. Kuna mambo ambayo haiendi sawa sawa. Kuna watu ambao wamezuiliwa pamoja na roho za uchawi, wamezuiliwa na roho ya dhambi. Kwa sababu hiyo ndio inatawala. Umaskini ndio unatawala, umasengenyo ndio unatawala, umalaya ndio unatawala. Na huyu mtu anasema mimi ni wa kanisa la JKS. Sisi ndio mwanamke ndio takiwa katika jina la Yesu. Lazima watu waambie ukweli waende mbinguni. Pastor, today take this the sin. Wycliffe, I think John Wycliffe nilisema hapa nikasema kwamba Wycliffe alisema kwamba when a person sin, he became nothing. Now if sin is nothing, so when you sin, you became nothing. So you are nothing because you did nothing. Sijui kama aliingiza hiyo. Sin is nothing. So when you sin, you became nothing. Maana kile kitu ambacho kilikuwa ndani yako kinaondoka. Bwana asifiwe sana. Mimi leo nataka roho ya dhambi itoke ndani yako katika jina la Yesu. Na kuna watu ambao wametupiwa hiyo roho ya umalaya, ya masengenyo, sio wao. Ni kutupiwa, alitupiwa. Anatembea tu, watu wanakufuata tu kumfuata, si kupenda kwake, si kupenda kwake. Makite na hiyo zerera hiyo. Fuateni huyo. Sasa ukitaka kuolewa na wewe ni mwanarika, wanaume tu wanakuja na wako na ndoa zao. Ni kweli ama si kweli? Hamusemi hapo ni kweli. Thank you. Sawa, nyamazeni tu. Wale ambao wako na mama sauti wanakuja. I have so many cases watu wakiniletea pastor. Ni pastor. Sijui ni kwa nini.
Watu wako na mama zao wanakuja. Na mtu ananiambia nitakuoa hata mke wa pili. Wewe ukae Kariakoo, na mwingine akae Ushago. Na unasikia hiyo roho inakwambia yenyewe, yenyewe ni kweli. Kama wewe utakaa Nairobi, ni sawa. Sawa. Alafu sasa ndugu, unachukua Biblia mama, unachukua Biblia sister, unaenda kanisani chekelesi, mahali ambapo kanisa imejazwa na roho wa Mungu, mahali ambapo watu wanaabudu, unaingia tu leo ina change. Tulikuwa connected, we are disconnected. Unapata na praise and worship team walianza wakiwa na roho, sasa ni kung'ang'ana. Omba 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 ili kia watu muiboye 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 ili mvukie. Sasa kuelewa huyu mtu ameingia alikuwa wapi katikati ya wiki. Mwambie rafiki yako tutoke huko katika jina la Yesu. Mwambie tutoke huko. Mwambie tutoke hata kama ongee, mwambie niongeleshe. Mwambie niongeleshe. Yeah. Bwana asifiwe. Hallelujah. So Samson alikuwa limited because of sin. Number two. Point number two, the first is of limitation. Number two, the ignorance. Number two is ignorance. When you ignore something, wakati ambapo utaignore, kupuuza Kiswahili. Watu wengine wamekuwa limited kwa sababu ya kupuuza. Wakati ambapo wazazi wako walikuambia kitu, wakamwambia usiolewe kabla ya miaka ifike, na usiende kabla mama yako hajatoka Nairobi akuja akwambie enda. Ukamwambia mama, sikia kibeti kile ile kibanda, sikia wewe umeshaolewa na umetuzaa, niachilie niendelee na maisha yangu. Na unachukua mfuko wako na unaenda, unakuja hapa Nairobi sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yule ambaye alikuwa anakuambia kuja, hautakuwa ukipika na makaa like Pastor Baba, Pastor Mtume alituambia. Unakaa wiki mbili tatu. Utajua mtu mkikaa wiki mbili tatu ndio utajua ni nani. Wacheni kudanganyana. Mara nyingi wacheni kudanganywa. Mwambie mtu niambiange ukweli, nitapika na kuni. Ya, niambie ukweli. Wacha mambo mengine ati stove. Hata ikiisha nitakuwa nikipika na mate. Na unakubali. Bwana asifiwe sana. Baada sasa umeignore the words of your parents. Kuna parental blessings. Wakati ambapo tunasema hapa, nataka tufanye hivi, nataka tufanye hivi, nataka tufanye hivi, unaignore sina maneno. Kuna watu ambao wamekuwa limited kwa sababu ya ignorance. Kama unataka hata ndoa yako na maisha yako ipanuke, usiignore mke wako na usiignore mzee wako. Bwana atakwambia kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Ni vizuri sasa ukiambiwa kwanza jiite mkutano. Usikie nimeambiwa aje na mama fulani, nimeambiwa aje na anasema nini. Then ndio sasa utaenda kwambia yenyewe umeongea, lakini kuna venye nataka turekebishe. Usiseme tu wewe ndio kichwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiseme wewe ndio kichwa ya nyumba. Kwa sababu haya maneno kama uko ndani ya mwili hutayaelewa. Lakini kama uko ndani ya roho utasikia kuna kitu yenyewe ameongea kina make sense. Anasema tujenge. Yo wenyewe. Yenyewe ni kweli. Ya ni kweli. Bwana asifiwe sana. Ignorance. Haleluya. Maneno ya kuignore. Kuna watu pastor ako limited kwa sababu ya ignorance. Nimekwambia kitu, unaambia hata mimi najua nilisoma kuliko wewe, umeignore. Baadaye unaingia kwa mtego. Ukiingia kwa mtego ndio utakuja kusema, oh, nilisikia pastor akiniambia lakini sijui kuliendaje. Bwana asifiwe sana. Namba 3, nataka niingie baraka sana kwa sababu kuna mahali ambapo nilikuwa nimefikisha. Namba 3, sitaki nisome Biblia hapo pastor. Namba 3 kwa haraka. Laziness. I think watu wa mchana tulifika hapo. Wala bado wala lunch hours. Laziness. The fourth system of limitation, laziness. Kuna watu ambao wako limited kwa sababu ya kuwa lazy. Huyo mtu utamtafutia kazi na utamuingiza kazi vizuri, lakini kwa sababu yeye ni mlazy, atafanya leo, kesho akuja kuambia mtu wa Mungu, hiyo kazi si ile nimesomea, ni ngumu sana. Tutakuombea hapa, tukuombee, pokea kazi. Hatutakwambia pokea kazi Mungu kaange hapa. Wewe enda apply, wewe enda apply, enda kwa kampuni, simama hapo, ukose leo, enda hapo tena, kwa sababu nabii alinena utapata. Enda hapa nje. Pastor alikuwa kitambo anangojea hapa kwa hili nini kawanza, enda kawanza mundu wa kiwanza hapa nje.
Hapa nje.
Hapo utapata hapa saa 12 wazee wako hapa. Ameenda kurauka asubuhi mapema kungojea hapo. Na akipatiwa hiyo kazi nakwambia ataenda ichape.
Nilikwambia wakati niliajiriwa, niliambia watu wa mchana, nilikuwa naitishwa nyundo napeleka kitu kingine chap chap. Chap chap. Nikasema bosi aliangalia akaona huyu kijana ako sawa. Na maana ako sawa sasa tutampatia mashini yake sasa tumfunze. Nilifunzwa na miezi 6. Kwa sababu niko chap chap. Kuna watu ambao ni lazy man of God. Maandiko yanasema nini in the book of Proverbs? Listen what the Bible says. Proverbs chapter Proverbs, sasa nisimie amesoma maandiko hapo. Niingie namba 4. Proverbs chapter 10 verse 4. Proverbs. Narudia hivyo kwa sababu kuna watu ambao hawakuwa ndio sasa washikanishe hii na nikemee roho ya limitation katika anga yako. Leo utatoka ukiwa fresh in Jesus name. Chapter 10 nasema nini? Chapter 10 najua tumechoka akili kama mabosi anasema yeye amechoka.
Inasema hivi ya Methali 10 mstari wa 4.
Inasema nini? Chapter 10 verse 4. Inasema nini?
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii.
huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha.
Ndio mstari tena, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini,
Mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha.
bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Praise the name of the living God. Hiyo ni Biblia. Afanyaye mambo yake kwa mkono mlegevu, yeye ni maskini. Laziness is one of the forces of limitations. Na hapa ndipo niliongea mchana nikasema kwamba wale wa mama mko hapa na wanadada mko hapa na umeolewa, usiseme wewe ni housewife. Hatutaki mambo ya housewife kwa hii kanisa. Hatutaki na hatutaki na basi hatutaki. Na tunaongea hivyo tukiwa online, hatutaki. Tunaombea watu wote, Mungu awabariki. Wale ambao waweza wakaajiriwa waone biashara, hata kama ni ya kuuza njugu. Pokea sasa katika jina la Yesu. Biashara. Nikasema kuna hao mama wanauzanga uji na kahawa. Sasa tunakuja kule kazini kwetu. Tunakulianga huko. Melo ni melon, yenyewe pastor yenyewe anaongea mimi niweenda huko. Melo melo yenyewe unageuka. Ukikaka mandizi mandizi. Kahawa ai. Chai, mandazi, uji. Ziko hapo zina na huyo akoina, huyo akoina, akoina na akufi moyo. Atakupata kula mandizi akwambie melon. Yes, melon utakula na naona unakula. Na unakula mandizi. Sasa unakula zote aje? Haya. Ukikaa mwingine akwambia utakunywa uji na sasa hiyo kuna melon na maana wako hivyo. Wamekemea roho ya laziness. Wanasema mimi niko Nairobi, na sitaki kuwa Nairobi ya housewife. Nataka niwe Nairobi kwa sababu mimi Bwana alileta hapa Nairobi nibarikiwe. The laziness is one of the forces of limitation. Mungu anafanya kazi, maandiko yanasema afanyaye mambo kwa mkono mlegevu yeye huwa maskini, lakini afanyaye mambo kwa mkono ambao unafanya nini? Kwa mkono wa bidii yeye atakuwa tajiri. Usiseme huwezi fua manguo Eastleigh. Usiseme huwezi fua manguo. Bwana asifiwe. Ati mimi nimesoma ni wa uni. Mimi ni wa uni. Utakuwa maskini. Aya aya. Bwana asifiwe. Yeah, Bwana asifiwe. Haleluya. Ile kazi ambayo unafanya, tia bidii kwa hiyo kazi. Wesley, hiyo ambayo unafanya, hata kama leo utauza, rauka kesho. Kesho Bwana ako. Na kama utauza leo, wewe rauka hiyo siku nyingine. Usikufe moyo. Kuna wakati ambapo Bwana ataleta macustomer at once. Hiyo mali yote iende. Useme leo nimemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So unapata watu wengine wako limited kwa sababu ya laziness. Kuna mama's boy. Kuna mama's boy. I think kuna wakati ambapo, can you give me my CDs there? Kuna wakati ambapo nilihubiri about the types of wives and the types of husbands. Na hizo CD niko nazo na sikusikia mtu akiniuliza. I think sijui kama ilikuwa wakati wa corona ama ilikuwa wakati wa the types of husbands and the types of wives. Ndio sasa uelewe mzee wako ni nani na uelewe mke wako ni nani. Na nikasema hapo katika hizo mafunzo kuna mama's boy. Mama's boy. Yeye hata akikosa kazi anajua mama atashughulika. Kama umeolewa na mama's boy uko hali hatari sana. Kama umeolewa na mama's boy, kai. Hebu enda uchunguze. Bwana asifiwe sana. Sijui siko hapo, siko hapo kando. Kwa hiyo ingine. Bwana asifiwe sana. Now, kwa hiyo laziness Is one of the forces of limitations. Na leo nataka katika jina la Yesu, kwa sababu kuna maroho mengine itakuwekea anga yako kuwa lazy. Utafanya kazi usikie kichwa kimechoka, mikono imechoka, mwili umechoka, umelegea, ni kama malaria, ni kama si malaria, kumbe ni kiuchawi cha kilaziness kimeingia ndani yako. Leo nasema kitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao nakuonyesha hiyo biashara ufunge, ninasema leo hautafunga. Tunaingia mwezi wa 9, mwezi wa kuzalisha. Sijui mtu mmoja kama amepokea hii. Siuzi, lakini siuzi saa hii, lakini ukitaka it is on 100. I think it's CD wakati nilizitotoa wakati wa corona, sijui wakati wa corona ama ni audio. This is the audio. The types of wives by Apostle Martin and the types of husband. Na hii ukisikiza ukiwa na mke wako ndio utajua injili ni tamu. Maana utasikiza yake ya wives, umwambie sasa tuweke ile ya husband. Yeah. Ndio utajua umeolewa na nani. Yaani ukijua yule ambaye amekuoa, omba grace ya kuvumiliana. Ya, utaomba neema tu ya kuvumiliana. Nilisema kuna headmaster's wife, headmaster's commander, headmaster. Akikohoa mzee, mama akikohoa unaitika. Evelyn akisema atoka anasema yeah. Yes. Headmaster. Na nikasema tena kuna wanaume ambao ni acidic ama acid husband. Makanga akiyeyuka namna hii. Hata ukija kwa nyumba tu ni kama maui present ita mau mwana sita maui. Bwana asifiwe sana. So laziness is one of them. Praise the name of the living God. Now, tuingie number 4. Tuingie number 4. I think na watu wa Legends tulikuwa tumefika hapo. Number 4. Number 4 is no purpose or misplaced priority. Kuna watu ambao wana live a life with no vitu. Wewe umekuja tu kwa sababu Nairobi kunaendangwa. Umekuja hapa na Huruma kwa sababu Huruma kunaendangwa. There are some people, even there are some pastors wameweka minutes kwa sababu fulani aliweka tu, yaani kwa sababu mimi ninahubiriki. Hana purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Na kama mtu ambaye ana purpose, purpose Kiswahili ni yeah? Kusudi, thank you. Mtu ambaye ana kusudi. Kwa sababu sio ni vile ambavyo pastor utaweka biashara na utajisetia goal. Unasema mimi naweka biashara tukulange tu. So Bwana asifiwe. Umepata hiyo kazi, umepata. Je, umepata hiyo kazi ufanye nini? Kuna watu wanasema tukulange na kulipa nyumba.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Alafu
So unapata hata kama ni nguo, kununua nguo. Kai, kununua nguo. Labda watu wamesimama wamwangalia anaenda sema yeah. Kwa hiyo kianeki tena hii sasa ataamkia hapo. No purpose. Huyo mtu ana kusudi. Na watu ambao wanakaa maisha ambayo haina kusudi, hakuna mahali ambapo wanaenda, wamejilimit. Why? Kwa sababu huyo mtu anapata kazi lakini hajaziseti. Aseme nitafanya hii kazi mwaka huu. Januari ninunue kaland. Ninunue land ya 100,000. Na kama Mungu ataniwezesha nifanye kazi ya mwaka ingine yote, by December ninunue kingine ya 100,000. Sijui kama unanielewa vizuri. Bwana asifiwe. Pastor alituambia tununue kala kalimu. Pastor yule aliongea kalimu. Kalimu ama ni karimu? Kalimu. Sijui kama wale ambao mko na biashara kuna purpose mko nayo mama nani? Sijui kama kuna purpose mko nayo. Sijui kama Andronika si unauza? Uko nayo? Sasa kuuliza ni gani? Pastor unafanya kazi. Sijui kusudi lako ni gani kwa hiyo kazi. Huwezi niambia pastor utarauka ukatafute kazi without kusudi. Mtu wa Mungu unafanya kazi, uko na kusudi. Yeah. Imetoa sawa, tunasema kuko hivi kule kwenye kuko. Mungu anakuja kulainisha. So, lakini Mungu akikuja kulainisha, lazima angalie kusudi yako ni gani. Mungu hawezi kulainisha kazi yako kama huna kusudi. Wewe utapatiwa milioni 1 tu, utatoa kututusi hapa. Ukipatiwa milioni 1 bila kusudi, utaanza kututusi hapa. Mang'ombe sana. Maskini nyinyi. Ni milioni 1. Maana ulipatiwa bila kusudi. Sasa wewe utatuona tukiwa bure.
Lakini Mungu, ukimwambia Mungu nahitaji 1000 kwa sababu nataka nifanye hii na hii na hii na hii, Mungu atakupatia. Mungu atakupatia. Bwana asifiwe. Kwa nini mtu ambaye anaitwa Ruth akamwambia Naomi, bali utakapozikwa nitazikwa hapo, watu wa kwenu watakuwa watu wangu. Unaona huyu mama, kwa nini? Kwa nini huyu mama alikataa kwenda kwao? Kwa sababu ako na purpose. Somebody, you get me? Praise the name of the living God. Ako na kusudi. Anajua, I know my God restored. Na kama nitakuwa restored, mama huyu ambaye ni mama yangu ambaye amenizaliwa mume na tumeachwa hivyo, ile siku Bwana atanibariki. Huyu mama atakaa maisha mazuri. Sasa Ruth ako na purpose. Ule mwingine alienda akamwambia deni, mwingine akasema acha niende kwetu, ya vitu vya kaenda. Lakini Ruth akamwambia mama, usijaribu kuniambia niende, watu wa kwenu watakuwa watu wangu. Pastor, hebu nisomee hapa kidogo, mtu wa Mungu. Haleluya. Mimi leo nataka niondoe ile roho inakuonyesha haupaswi kuwa na purpose. Ikiondoka sasa, utaingiwa na mawazo mengine ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Maana kuanzia sasa hautakuwa mzuiliwa, hautazuiliwa na chochote. Ruth inasema nini, Pastor? Chapter 1 verse 16.
Mstari wa 16 unasema hivi.
Inasema nini, mtu wa Mungu?
Naye Ruthu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Aha. Huyu akasema, usinisii nikuache, nirejee. Ehe, endelea. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Utaendelea zaidi hapo. Huyu ni Ruth anaongea maneno haya, anamwambia mama, usiniachilie niende, kwa sababu niko na kusudi fulani, niko na kusudi kana kwamba Bwana najua anaweza akanibariki, Bwana anaweza akanirestore, ninaweza nikabarikiwa na watoto, ninaweza nikabarikiwa, na kama nitabarikiwa nitakukalisha maisha mazuri. Sikia Naomi, usiniachilie niondoke. Watu ambao hawana purpose, hakuna mahali ambapo wanaweza wakaenda kimaisha. Ninakuambia kuanzia sasa uwe na kusudi katika jina la Yesu. Enda ukae na mzee wako muulize sasa, unaona hata hii Nairobi tumekaa miaka ngapi? Tumekaa karibu miaka 5. Tumefanya nini? Hakuna. Sasa tunaelekea wapi? Sasa unajua kila mmoja hata jibu. Sasa wewe mwenyewe manake umejua hii ujumbe, utamwambia tuwe na kusudi ya kukaa Nairobi. Tusikae Nairobi kama wajinga. Mtu mjinga akikaa Nairobi anaendaka nyumbani kama mjinga. Sijui kama unanipata vizuri. Utakuja uone Nairobi imekulemea. Ndugu, utabeba vitu uende nyumbani. Na acha nikwambie, ukibeba kitanda upeleke nyumbani, huwezi beba kitanda ukwende nyumbani ulete Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Ile siku utaona mtu amechukua vitu zake na ameenda, sema finished. Wamemuita. Amekuwa limited. Why? Kwa sababu ana purpose ya Nairobi. So ako hivyo. Bwana asifiwe. Ninaomba kwa jina la Yesu, kila roho inakuonyesha hakuna haja ya kuwa na kusudi, hiyo roho ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa upokee neema, neema mpya ya kuwa na kusudi ya maisha yako. Yes, uwe na kusudi ya maisha yako. Ruth akamwambia mimi siendi. Mimi siendi. Bado utazikwa, mtazikwa hapo. Watu wako watakuwa watu wangu. Ukikufa tutakufa pamoja. Maandiko yanasema kwamba wakati ambapo hayo mambo yote, kwa sababu Mungu aliangalia akaona Ruth ako na purpose. Maandiko yanasema kwamba Naomi akamwambia Ruth, basi nataka nikutume kwa ni Boazi. Kutume kwa Boazi. Na akamprepare. I want to prepare you. Enda kwa ni basi ama ni anaitwa nani? Gehazi ama nani kwa Boazi. Thank you. Akaenda kwa, akamwambia enda kwa Boazi. Ng'ara vizuri, vaa vizuri na ujipake mafuta vizuri. Nenda kwa Boazi, ni wa familia yetu. Na ukienda hapo usitoke ongea chochote, kwenda huko kwa mashambani, utokee nyuma nyuma yao tu. Usiwezi enda nyuma yao watu ukiwa una purpose. Utaenda aje? Si utachapwa. Wewe utokee kwa shamba na hao watu wakuone tunatembea pole pole, utachapwa. Lazima uwe na purpose. Naenda hapo in case naweza pata favor, naweza pata kibali. Akaenda tu kwa shamba tu pole pole, wakiokota mbele anaokota hizi. Mpaka wafanyikazi wakasema, akamwambia Boazi, kuna msichana tumeona kule nyuma, tujui ni kitu gani anafanya, na anatoka nyuma tu, toka nyuma tu.
Akasema endeni mumuite. Hakuja kwa Boazi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mahali ambapo anasema kwamba sijui aliambiwa aende ukalale. Sijui maandiko basi iko wapi? Enda ukalale miguuni mwa Boazi na usiongee. Hata kulala hapo miguuni kulikuwa na purpose. In case akiamka asikie kuna mtu hapo. Hey, kuna mtu hapo. Purpose. Kwanza rafiki yako na kitu mwambie pokea purpose kwa jina la Yesu. Namna hiyo. Hatuna corona. Purpose. My daughter, Bwana asifiwe. Kama wale ambao unataka kuolewa, tukatoa mwikala na mtumia wako, uko na purpose gani ukiolewa? Uko na purpose gani ukiolewa? Ukioa ama ukiolewa? Nyinyi ndio mnaona sisi. Uko na purpose gani? Mimi tu tukioana tu hawa wazazi wetu tuwatuza both side. Both side tuwatuza. Najua tu nikipata mtu ambaye tunaweza saidiana, kuna kanyumba kama mama sikakajajengwa, tutakajenga. Yes. Kama baba utanibariki na mzee ambaye anajua Mungu ameokoka vizuri, kazi yako tutaifanya. Purpose. Mungu anaangalia na enyewe huyu hakuna kusudi fulani. So ataachilia ndugu. Lakini ndani ya ndoto nikalaita lake. Nitawaangalia. Utakaa kwenu. Utakaa kwenu. Tuko pamoja? Utakaa kwenu. Ama uolewe baadaye useme ningejua singeingia hapo mapema, ningekaa tu single. Atusema hii kanisa si ya masingle. Hapa hakutakuwa na single. Semeni amen. Hapa nani anataka kuwa single? Wewe. Mwende. Harusi wapi? Harusi. Kwa njia Kariakoo. Lakini kwa karibu kufika. Next year, this year. Next year. Mwezi wa? Wewe usiseme takuwa limited. Mimi ndio nitakupatia nafasi ya kusema, lakini harusi ipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama tunapata vizuri. Purpose. Unataka kazi ni kuombea kazi ya nini? Usipokee kazi uanze kutusi watu. Mimi ni mang'ombe sana. Hata hamjawahi soma. Mimi ndio kusema hiyo kazi itaisha. Bwana asifiwe sana. Itaisha. Ruth akasema kwamba mimi nataka tu kama tutatembea ukufe mahali tutakufia, tutakufia hapo. Kwa maana Mungu sasa alimuunganisha na Boazi. Sasa kuunganisha na Boazi kama Boazi ndio mume wake. Baadaye yule Ruth akapata mtoto akamwendea Naomi. Mimi nimepata mtoto. Restoration. Restoration imeanza kuja. Mpaka Naomi aliposhika kale katoto akaenda kwa wamama wale wengine, wamama akamwambia wewe uko na Mungu. Uko na Mungu. Kwa sababu tuko tunajua kana kwamba utakai kuwa na kama mtoto na kama utakai barikiwa, we mama, majina yake iliki ilibarikiwa. Kuna wale majina isemekana ilichenjiwa na wamama wakapinga delay. Akasema huyu Naomi achana na yeye. Huyu amefanya Naomi, jina ya Naomi ikae vizuri ndani. Ni mtu ambaye ako na purpose. Ni Ruthi amefanya huyu mama awe restore. Ninawaambia maisha mazuri. Ninakuambia kuwa na purpose kuanzia sasa. Roho ya kukuzuia iondoke na uwe na kusudi katika jina la Yesu. Point number 5. Is it number 5? Ai, ndio huko. Number 5. Imitation. Imitation ama inaitwa kujiiga, eh? Kujifananisha. Kujifananisha, imitations. Bwana asifiwe. I think ina Kiingereza inaitwa hivyo.
Sasa ni vizuri kwanza hapo nyuma tusome.
Yeah. Kwa ya.
Tusome hapo mtoto amezaliwa.
Mtoto amezaliwa, umefika? Haya, hebu tusomee hapo kabla tuingie hapo kwa imitation hapo. Yeah.
Kifungu cha 4, wacha nisome mstari wa 16.
Soma hapo.
Ya, basi Naomi akamtoa yule mtoto akamweka kifuani pake,
Naomi akamtoa mtoto, akachukua mtoto wa Ruthi.
Ya, akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake.
Akamweka kifuani pake, Akawa mlezi wake.
Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake
Wale wanawake waliokuwa jirani, maana majirani wanajua mzee amekufa, jirani anajua watoto hawako, majirani wanajua hawa watu hawana kitu na hawana msaidizi.
Wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana.
Wakampatia jina wakisema nini? Naomi Amezaliwa mwana.
Wakamwita jina lake Obedi.
Akamwita jina lake Obedi.
Yeye ndiye baba yake Yese, aliye baba yake Daudi.
Yeye ndiye baba yake Yese, aliye baba yake Daudi. Naomi amepata mtoto, kwa hiyo hakuwa awe na mjukuu, ingekuwa huyu Ruth angeenda, Naomi angekuwa na mjukuu, maana alikuwa amewaachilia waende. Lakini Ruth akamwambia mimi siendi. Niko na kusudi ya kukaa na wewe.
Kuna kusudi ya kukaa na wewe. Wale ambao wako na kusudi Mungu atawawezesha katika jina la Yesu. Kama uko na kusudi Mungu atakuwezesha. Na mimi nanena mwezi wa 8 pastor, mwezi wa 8. Unajua mama anabeba mimba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kati Revelation mpaka miezi 9. Na haiwezi pita hapo. Hata kama masiku itapita. Daktari akwambia tarehe 3 ama tarehe 20, haipitangi miezi 9, labda ni ng'ombe. Ng'ombe ndio inabebanga sijui ni 10 ama ni ngapi hapa. Haiwezi pita hapo ama ndovu. Oh, ndovu inapita ngapi sasa? Miaka. Miaka. Ikiwa mbeba. Lakini mtu miezi 9, miezi 9.
Miezi 9. Hata ng'ombe ni
Hata ifika nyingine 8 hapo ikisha. Ukiona mtu amepitisha 10, 12 amerogwa huyo.
Sio ya kawaida hiyo.
Si ya kawaida. Yeah, thank you pastor. Yes, yeah. Mwaka 12, hai wewe mwaka mzima. Na Mungu alisema 9. Tunaingia mwezi wa kuzaa na kuzalisha. Mtu mmoja apokee katika jina la Yesu. Mtu mmoja apokee katika jina la Yesu. Maisha yako sasa inazaliwa upya. Ninanena kwa jina la Yesu. Maisha yako inazaliwa upya. Ndoa yako inazaliwa upya. Ninaongea na watu ambao wako na imani. Kuna kitu mpya ambacho kitafanyika mwezi wa 9. Kitafanyika. Kitafanyika. Na kama hujaichumbiwa mwezi wa 9 unachumbiwa. Na mkuje kwangu niwapatie advice. Yes, in Jesus name. Biashara mwezi wa 9. Mungu asitupea pema ingine itawahi onekana. Hiyo ni kwa mtu ambaye ako na imani anaamini, mtu aseme amen. Thank you pastor, usiendelee zaidi hapo. Hebu tuingie hapa namba 5. Hebu tuingie hapa pastor. Tusiingie, niko na revelation nyingine. Now, Psalms 139 verse 13. Kuna watu ambao wamekuwa limited kwa sababu ya kuiga. I think imitation inamaanisha kuiga Kiswahili, yeah? Isn't it my daughter? Yeah? Kuiga. Kuna watu ambao wanakaa maisha ya kuiga. Nataka nicheze kama ndani. Ya hivyo anacheza ya. Pastor nataka kucheza kama ndani. Unakuja kwa bo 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 pi pi pa pa di di. Service ya yeti. Maana ulikuwa unasema unataka kucheza kama ndani. Cheza kivyako. Be yourself. Unataka carpet na uweze afford pesa ya carpet. Unataka carpet kama hii. Sasa unasema nilienda kwa Mutheu nikapata carpet nyingine. Unatoleanga viatu kwa kule kwa balcony. Unakuja ukiwa umekanyaga chini. Siku na watu nienda, unakumbuka? Hii siwezi nikasahau. Hii Mungu ananipeleka hiyo. Hiyo. Nimeanza kuinusia. Na tumeingia tu kwa gate, tunaingia kwa nyumba, tunapitia kwa nyasi. Na ni Nairobi. Wewe ulikaa plot na ulikaa wapi? Unakuja hivi, unaondokea makulio. Unakuja hapa siwe zimebomoka. Alafu unaingia kwa nyumba. Hiyo inaoka. Nimefika. Nimefika hivi. Ninauliza hii siwezi. Kuna mahali Nairobi pastor. Watu wanapitia nyasi kwa nyasi. Kama ilikuwa carpet wewe. Ilikuwa carpet. Kai nje. Hii ilikuwa ni nyasi. Hii niliona ni nyasi. I think wako online. Tuliingia tu kuingia. Hatujaingia kwa ndani, karibu nitoe viatu. Sasa mimi nimekaa hapa huruma ya he he hi yo hi ho hu. Chukua viatu. Kaambia bado sio huko. Kuja tu nikasogea kwa mlango. Wacha tuingie kwa mlango. TV inakaa kama hii. Hata karibu niwaambie kabla tuombe wacha tu watch watch kidogo. Unaona hii TV. Wenyewe wanaona huyo ni Uhuru. Wacha hii. Kuna watu TV tu mpaka wanaleta kiti. Wapi kamera sio? Mbona kamera? Mpaka hata unauliza na una watch TV. Maana kama utauliza waambiwe, wanaona bado. Wote unaona mtu anauliza na bado anaona. Weka TV. Kwanza wacha heri ikanyagwe na undege. Ni watu heri ndio amekuwa angalia. Sijali. Unajua sasa ninapoongea hivi kama hapo tulienda for example sasa uniambie Rose tulikuwa naye. Alafu niseme nitafanya kazi ninunue hiyo TV. Mama utatembea miguu kabla ninunue hiyo TV. Atatembea miguu tu na maslippers yana ni kiuma. Maana nang'ang'ana ni kwanza ninunue hii TV. Niko limited. Ninalimitiwa kwa sababu ya kuiga. Kuiga. Kuiga ni mbaya.
Usicheze kama usijenge nyumba yako kama ya ule mwingine. Cheza yako, wewe jenga yako. Hata kama ni room yako moja, jenga hiyo. Kesho Mungu atakuongezea neema ujenge mbili. Lakini ukianzisha tukimutanda kia room zile kwa sababu mradi alijenga, utakaa hapo mpaka imee ile ya kesi ya ndani. Utasikia tu endeni mpeleke mbuzi kwa nani? Kuna kesi, kuna ila kesi basi unajua miganga, sijui kama unajua. Zinamea ndani ya nyumba. Tena sikia paimbo ikwangania mwamkio na nyumba. Peleki mbuzi kwa mradi, kwa hiyo nyumba ya mradi anajenga, kuna mgala iko hapa mwe. Tuko ndani kwa mradi. Hata hiyo nyumba imesimama hapo miaka 3 mpaka ikamea kesi ya ndani. Kwa sababu aliinga. Bwana asifiwe sana. Nimesema hivyo kwa sababu nataka sasa ukemee hilo. Useme hapana, sitaki kukaa kama fulani. Nataka kuwa mimi, nataka kuwa mimi. Baba nibariki mimi mwenyewe. Mimi nibariki nikae kama mimi. Yes, nikae kama mimi. Nikae kama mimi pastor. Sasa kama nitaanzisha ministry alafu niseme pastor, nataka gari kama ile yako. For example, kama hiyo yako. Unaona nitafanya kazi, nitang'ang'ana aje? Hao watu nitawadanganya aje? Taongea naonyeshwa na sionyeshwi. Ninaonyeshwa nionyeshi. Sasa hiyo mmetoa hiyo TV inakufa. Naenda kwanza kutengeneza TV na nilikuwa nataka kupapa sigari. Ni kuinga niliinga. Nikae kama mturi. Bwana asifiwe sana. Unaona hiyo nyumba unakaa kama wewe. Wewe kama wewe. Wewe kama kwako. Be yourself. Bwana asifiwe. Hata mama na nywele, haleluya. Usivae kama Edna. Mzee ana 1000 ako na 500. Na kama ako na 50 nyolewa. Ya, sijui kama unanielewa vizuri. Sisi wenyewe kuna vitu zingine kabla tuende kwa forces of demonic. Sisi wenyewe tumebeba hizo vitu. Yes, kuiga. Nataka nihubiri kama Pastor Mwiru. Utakurithi hapa tu ukitoka hapa uongee. Uongee. Tukupatie chupa tatu na bado sauti ifunguki. Hai. Bwana asifiwe sana. So mwambie Mungu mimi nataka nikae kama pastor. Hata si pastor, wewe kama ni pastor mimi nikae kama mimi. Mimi nipatie grace yangu. Mimi kama Pastor Martin sasa nikae Pastor Martin kivyangu. Hata kama watu wanasema na wabariki, wacha waseme, lakini nikae kivyangu. Niongee kila ambacho nitaongea. Mungu wewe ndio unanipatia hiyo. Hai. Kwa jina la Yesu hiyo roho iondoke kwa anga yako katika jina la Yesu. Mtu aseme mimi sio mimi sasa kuanzia leo. Na sitaiga mwiko wa mtu, na sitakaa maisha ya mtu. Utakaa maisha yako, kaa yako. Pokea neema ya kukaa yako. Vaa kivyako. Maana utapiga picha ya ndugu huyu, useme nataka kuwa kama hii ndugu, utakaa kitu kingine hakikaliki. Utavaa nguo lakini haingiani. Ya, maana ulitaka kuvaa kama yeye. Utakaa hivi. Hata takuuliza ndugu, ulifanya nini? Sikufanya, ni kushona, ilishonwa hivyo. Maana ulitamani hiyo kitenge. Kuna mwanadada amevaa kitenge pale, pastor ametuambia. Sasa huyu hebu ika, ndio vae kama yeye. Ya imemtoa, ya imemtoa. Wewe ndio wewe vaa mama, vaa, itakuja huku. Itakuja huku. Mara sasa hapa ishiki. Ama waendange hivi. Mara sasa hakuna otherwise. Hakuna otherwise. No, hata ukisema tukupatie ushindi, tutakupatia ushindi utoe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na kata baba alikuwa anasema, kwani naenda chini. Nikuinga uliinga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni kuvaa skati, vaa skati, bali na kuchochea hivyo. Kama skati haishiki wewe jivae rinda ndugu. Ndugu ama ni mama. Maana hiyo ndio laini yako. Sijui kama unaelewa vizuri mtu wa Mungu. Watu wengi wamekwama kwa sababu ya kuiga. Nataka niwe biashara kama ile ya Pastor Muturi. Ujue amegharimikia aje? Ujue amegharimikia aje? Ukae kama Muturi, utachukua miaka. Kaa kama wewe, Mungu akuinue pole pole. Pole pole. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akijua kana kwamba desire unataka maisha ya juu, atakupatia maisha yako ya juu. Utoke kwa hiyo room ya single uende ya double. Utoke ya double uende ya one bed. Uende ya one bed uende ya two bed. Uende ya two uende bungalow. Uende bungalow, compound ni yako. Yako yote. Siku ilikuwa yao. Sasa tukaambiwa tupande, tulipanda huko juu ya hivi, tulipanda stairs. Karibu nipande na mikono. Maana sasa sijawahi panda stairs na siendanga kwa Maria. Kipindi ya Maria mlinifunza juzi. Siku hii naijua. Mlinifunza sijui saa hii imefika wapi lakini naijua saa hii.
Na naona akiteremka tu. Kumbe kuna watu ambao ni live. Wanakaa hiyo maisha, mimi naona ni kama video. Kumbe kuna watu ambao wanakaa hiyo maisha ndugu. Wenyewe wanafanya wenyewe, kuna watu wako na connection kwa nyumba. Antoninga, unapandanga ukienda wapi? Fourth floor. Fourth floor. Na unaanza kuteta ukifika. Na ama baki kibuku ni na ama mwanga mwanga maji huku. Bwana asifiwe. Unaenda fourth floor. Kuna watu wanakaa hiyo. Pokeeni katika jina la Yesu. Pokeeni hayo. Pokeeni hiyo kwa jina la Yesu. Inakuja. Inakuja mpendo, inakuja. Weka hiyo siku usahau. Omba neema ya kukaa hapo. Kuna wakati ambapo unatoka hapo uende double. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Yes. Kuna siku ambayo itafika mtu wa Mungu, utoke hapo. Utoke kwa hiyo kisirani. Na hao watu utakutana na wao siku moja. Ulienda waendie kwani ulienda wapi? Mimi niko Nairobi. Nairobi. Kuna wakati ambao nilienda hapa, nilikuwa nakaa hapa Marula, nilienda hapo siku nyingine hapo hao watu wakao nini ile siku tulikuwa na kitanda. Hii mtu wa Mungu, kwani pastor ulienda wapi? Nikamwambia hii Nairobi ni kubwa. Niliendanga kwa Matongara. Wewe unaweza JTT, wewe unaweza jiangusha. Nilienda kwa Matongara. Lakini ni marafiki zangu tu, lakini kwa Itonga. Ikuwa mali nimehama Mathare. Sasa hii ndio naita kwa Matonga. Yeah, according to my class for now. According to my class and according to your class. Class yako kama ni hiyo ya Mathare, usiweze kusema unaenda Saika, weka hapo. Mungu anakuja. Mungu anakuja kutoa hapo pole pole. Wakati wako ukifika utahama. Na hata utaenda hadi Saika. Utasoma soma na huko Joska. Ama hakuna Joska pastor? Si tumeigusa hapa sasa hivi. Utaenda Joska mpaka hata upite huyo pastor. Umeenda mpaka Joska. Nakaanga wapi Joska? Sasa ukisikia Joska unasikia ni kama Kitui. Hata kuna mtu ajue Joska ni gani, si ndio?
Na huko
Acha Joska nilisema.
watu wengi wanakaa huko, sio nyumba za kukodisha, wanakaa kwao.
Wanakaa huko. Yeah? Wanakaa? Ni nani anatamani akae kwake? Yes, pokeeni katika jina la Yesu. Yeah, hata kama ni 5 years, 10 years to come. Hii, hata kama basi ni 20 years to come. Joska utaingia. Mtu apokee katika jina la Yesu. Utaingia kwa jina la Yesu. Utaingia. Kama hujakufa na corona. Haukufi. Haukufi mpendwa, utakaa sana. Utakaa na utaiga mtu, utakaa kivyako. Utakaa kivyako. Maana kama utaiga muigo, utakaa sana. Sasa tungekuwa tunaiga muigo pastor asiseme tunataka madhabahu ya kutembea tembea ndugu, tungebomoa nyumba za watu hapa. Ni kweli ama si kweli? Lakini tunakaa sisi. Na hapa tunaabudia Mungu hapa mpaka tunalia. Mungu anaona hawa watu naweza wahamishe niwapeleke mahali pengine. Wanatamani mahali pakubwa, lakini hawajatamani kanisa kama ya mtu. Hatujatamani madhabahu kama ya mtu. Hapana, tunatamani mahali pakubwa. Maana tukisema ni kuiga kama hii, unaona ni milioni ngapi wewe? Sasa hatujafikisha 60. Tulitoa 50. Alafu sasa hii ni mamilioni. Unaona tutauza watoto wetu ama tutauza mapastors ama mapastors watangulie soko. Mapastors watangulie soko. Hata tukisema tutauza hizi vitu na tuuzalishe mpaka ndani hizi vitu zote, hatuwezi pata kujenga kama hii saa hii. Lakini wacheni tukae hivi sisi. Hata pastor mahali ambapo tunaingia, twende tuingie kama sisi. Usiende kuona vitambaa zingine useme pastor, asiwe wewe tuletee. Wewe ndio tuletee. Tutaweka kwa madhabahu. Lakini wacha tutumie yellow yellow na blue blue, yellow yellow na blue blue. Yellow yellow na blue blue. Hata hapo chini yellow yellow na blue blue. Kuna kata tutaweka white na tuweke pink. Pokeeni katika jina la Yesu. Lazima maisha yako itabadilika. Na mimi natoka nabii wa Bwana, maisha yako itabadilika. Mwaka huu utafika mwisho kabla utoe ushuhuda. Hautafika mwisho, mtu mmoja apokee katika jina la Yesu. Hautafika mwisho. Nataka nipite mara ya pili na ya tatu. Hautafika mwisho kabla wewe kutoa ushuhuda. Haitafika mwisho mara ya tatu kabla wewe kutoa ushuhuda katika jina la Yesu. Utatoa ushuhuda hapa. Utaambia Pastor Muturi kabla uendelee nipatie nafasi. Nitoe ushuhuda. Kuliendaje? Nimebarikiwa. Wale ambao kuna network wamepokea hiyo. Kuna mtu ambaye ana network, Pastor sitaki tusome maandiko, sasa tusome. Ulikuwa umefungua Psalms. Psalms what?
139.
139:13. Yeah, ni mstari mbili tu kusoma peke yake.
130.
139. 139 13 na 14.
13 inasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu.
Unasema nini? God designed you to be original. God designed you to be original. Endelea mtu wa Mungu.
Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu.
Maana wewe uliyeniumba mtima wangu, uliniumba, uliniunga tumboni mwa mama yangu, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu iyajua sana.
Aha. Na nafsi yangu. Huyo ni Daudi anaongea, maana wewe ndio uliniumba na ukaniweka ndani ya tumbo ya mama yangu. Hakika mimi uliniumba. I'm original. I'm original. Mtu aseme mimi ni original. Haya, guza rafiki yako mwambie, kama usikii mwambie mimi ni original. Pastor, wewe ni original. Wacha kujiphotocopy, mpendwa, wacha kujiphotocopy. Wacha kujipeleka kwa cyber. Utajipeleka kwa cyber makaratasi yako utakaa kama kitu kingine haieleweki. Bwana asifiwe sana. Wacha unajua hata kutembea kuna watu ambao wanajiphotocopy. Tembea tu. Bwana uliona huyo mama anatembea. Na wenyewe anatembea. Sasa na wewe kama tu hivi. Sasa acha kujiphotocopy. Bali anasema maana wewe uliniumba. Na mimi nakaa kama wewe. Nakaa kama wewe. So ni mimi, kwa hiyo mimi ni original. Maana uliniweka ndani ya tumbo ya mama yangu. Na nikakaa hapo mimi mwenyewe Daudi. Mtu wa Mungu, sijui kama imesema hivyo, lakini nasema hebu rudie mstari.
Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Maana wewe ndiwe ulioniumba mtima wangu, uliniumba tumboni. Sasa anaambia Mungu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Endelea mtu wa Mungu.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Tuangoje kidogo. Nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa. Sijaumbwa kama Antonika, sijaumbwa kama Mulati, hapana. Mimi sijaumbwa kama Pastor Muturi. Pastor Muturi ameumbwa yeye na ni yeye. Mimi nimeumbwa kivyangu, Pastor Martin. Na hatuwezi tukafanana, hatuwezi tukafanana. Maybe grace, maybe grace. Grace. Grace tunaweza tukafananisha grace. Yeah. Lakini mambo mengine tuachane nayo. Hawezi kaa kama mimi. Niliumbwa na mimi nimefanana kama wewe Jehova. Sasa wewe ukijiphotocopy vile imesema mtu wa Mungu, usiige, usikae maisha ya kuiga. Usikae maisha ya kuiga. Kama unavaa kiatu mrefu, vaa hiyo. Kama unaendanga na ingine hapa, enda na hiyo. Hata ukiambiwa miguu yako inakaa kama ya nini, wewe sema ni sawa tu, ina shida. Wacha nigonganishe miguu lakini nitafika Kariakoo. Yes, na Mungu atapewa sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usikule chakula nini ni kalemano. Utakula ndugu, tukupeleke hospitali. Kama unataka kitambi kama ya Cyrus huwezi pata. Utakula miaka mingi sana. Yeye utakula, utaharibu chakula. Utaharibu chakula. Bwana asifiwe. Unajua kuna wale ambao wanaendanga slim possible. Nataka nimalize. Wanaenda slim possible. Wanaenda kufanya nini? Kusikia? Waslimu. Nani aliwaambia wanone? Nani aliwaambia wanone? Watu hujui. Lazima kuna wakati walikuwa wanashindana kunona. Ya, kuna wakati ambapo ilikuwa hapo kwa hiyo plot. Kunona. Kwanza ukionekana umekonda, unachekwa. Sasa ile kunona, umekula na umekunywa madawa na vitu zingine zimeendelea. Sasa umepasuka. Sasa baada ya kupasuka, sasa unataka kukaa kama huyu ndugu. Na kimwili kiko hapa ndugu. Hata nikikwambia ufunge 40 days haiwezi kuja hapo. Wewe kaa na kitambi yako, kaa na kunona kwako. Maana sasa kama utaenda hospitali utawekwa madawa mingi. Utakufia huko. Kukaa kama yeye. Hakuna kujiphotocopy in Jesus name. Hiyo biashara yako mama, kaa hiyo. Hata ukiona wengine wakiuza, usiweke vitu zingine kwa sababu wengine wanaweka, wewe weka ile yako. Weka ile yako. Utaweka soda hapo na watu wakose kukunywa. Wewe hiyo yako, wacha hiyo yako iwe hiyo hiyo mlati. Yeah? Usiache kazi, useme nataka kukaa kama pastor. Tubiringe hapa tupeleke sadaka tu. Mimi ndio naweza kuambia.
Pastor wangu hapa, tafadhali, kwa saa hii msiache kazi. Msiache, fanyeni kazi kwanza. Na msikie sauti ya Mungu pole pole.
Pole pole.
Usiseme maana pastor aliacha akaingia full.
Hata mimi nitaacha, utalala njaa.
Hata mimi ndugu, utalala njaa. Mimi kuacha kwangu sikuacha kwa sababu ya mtu. Na sikusema ati nataka kukaa kama fulani kwa sababu aliacha. Hapana. Mimi nilisikia sauti, now it is over. Yaani nafanya kazi yangu. Lakini kama pastor atasema ati kile pastor anakulanga, tutakula hiyo. Maana ataenda kwao. Maana huyo grace ya kuvumilia anaweza kuwa hana, mama Manu ako nayo, ameizoea na sasa Mungu amekuja. Thank you. Praise the name of the living God. Kama maisha yako, kaa kivyako. Usiingie full time kwa sababu fulani yako full time. Na ministry yako itakufikisha mambo ya full time. Hapana. Fanya kazi nje kanisani, fanya kazi hubiri, fanya kazi hubiri, wakati wako utafika. Bwana asifiwe sana. Tunaenda ya mwisho tumalize na Mungu amani awabariki sana. Oi, masaa yetu jamani, lakini si tulikuwa tunatoa. Si corona iliisha. Number 6 is curse. Curse is one of the forces of limitations. Curse, laana. Bwana asifiwe. Laana. Laana zimezuia watu wengi. Laana. Kuna kitu ambacho kilinenwa. Baba yako akanena, mama akanena. Mwingine akasema kitu, akakufunga na hiyo. Laana imezuia watu, imezuia watu wasijenge. Imezuia watu wasiendelee. Maneno ya laana ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wana operate maisha yao wakiwa under curse. Na laana utalesi itolewe na anointed man of God ama woman of God, haiwezi kaondoka. Na sivyo uende kwa yule ambaye aliyekulaani. Last thing I think last night, katikati ya wiki niliongea watu watatu, the three people you should never insult. I think niliongea hiyo. Nikasema never insult God. Number 2, never insult your biological parents. And number 3, never insult who? Your spiritual parents. Hawa watu usiwatusi. Usiwatusi. Usikawahi ongelelea Mungu mabaya. Ati Mungu sioni kana kwamba unaweza. Na uongee vitu zako na uongee na kanisa kaleno ngaina dikola ile hiyo Mungu akae. Aliye juu mbinguni anasikiliza. Usikawahi ambia baba yako, baba, kwa sababu nimekuambia uachane na pombe na unazidi mkunywa, tuko na wewe. Hakuna pesa yangu utakayoiona wewe. Watu wengi wana operate under curse. Wamekwama hapo kwa sababu baba unamtreat vile ambavyo unataka. Niliongea hapo nikasema kuna wengi ambao walishika baba yao makoti ile shati. Na mtumio mzee huyu itakunyorosha wewe. Kwa nini unafanya mama aende kwetu? Kwa nini? Sasa kanashika baba kalizaliwa. Na baba anakuambia kwa sababu ni mimi unafanya hivyo, ni mimi unaambia hivyo. Na wewe utaona mazuri. Hiyo tu peke yake. Haya, hapa hata kama hataongea, kikama kinasemekana Kiswahili, I mean Kiswahili ile kukiliki. Atasema mwa. Mwa. Hiyo tu peke yake. Laana imeingia. Utakuja hapa Nairobi utastruggle, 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 utastruggle. Ukioa anaenda, ukiolewa unatoka. Kwa sababu kuna mahali ambapo ulikosea one of these three people. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanipata vizuri. Hallelujah. Na kwa hivyo laana ni one of the forces of limitation in our lives. Tumesema number one. Number one is what? Yeah? Sin. Number two, ignorance. Number three, laziness. Number four, sorry, no purpose. Number four, yeah? Imitation. Haya, number 6, curse. Bwana asifiwe sana. Those forces zimefunga watu wengi 80%. Tuachane mambo ya uchawi. Wacha mambo ya kuacha waenda kwa nyumba bibi. Nataka niangalie ni nani ambaye amenifunga, ni nani ambaye ameniendea, ni nani ulifanyia baba yako nini? Wacha baba yako sasa mzazi. Wakati ambapo pastor aliongea, mliongea nini mkiwa kwa hiyo mkutano? Mlisema nini juu ya pastor wewe? Mliongea nini? Wakaitikia. Ushtaka na mshtakiwa wote wanafanana. Ukaenda mtu akamwambia fulani fulani, hiyo kanisa yenu nilisikia uko hivi na hivi na hivi, kama yenyewe na hiyo na yenyewe na hiyo. Yenyewe pastor yu akuikie na hii. Ya. Ona kwa hiyo kitu muona sasa ingine kaleti na. Pastor hajasikia, ajui. Alafu sasa ile siku itakuja, pastor akuja asikia okay, kwa hiyo kuna meeting ilikuwa mahali. Okay, kusema tu ni sawa.
Mjue kana kwamba ni sawa in spiritual. Kuna vitu zimewekwa switch off, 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 off. Your financial imezimwa na hiyo ni sawa, maana hiyo sawa inakuja vizuri kupitia na kinywa cha babako. Sijui kama unanipata vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kuinuka kwetu lazima kwanza tuangalie ni kitu gani ambacho kinanizuia nisiendelee. Ni dhambi. Nimekataa leo kwa jina la Yesu. Mimi nimeokoka na wabaya nikae na Yesu. Kama nimekalishwa na mtu ndio nikae, wacha akae. Wacha akae. Unaamua. Wacha akae na maisha yake, wacha akae na maisha yake. Wacha akae na maisha yake. Ni kuignore, niliignore. Kwanzia leo Baba nisamehe, nilikuignore. Mungu anakusamehe. Bwana asifiwe sana. Leo naombea mtu sahi anatoka hapa akiwa fresh in Jesus name. Kati ya hizo vitu zote sita, haijalishi ni gani ambayo inakuzuilia, ninacombine pamoja na kubandika roho ya limitation kwa jina la Yesu, kwa sababu the spirit of limitation hiyo ndio imebeba hiyo roho sasa ya limitation ni kama jondoo imebeba hiyo sin iko ndani ya limitation. No purpose iko ndani ya limitation. Laziness iko ndani ya limitation. Kila kitu imenena kiko hapa ndani. Sasa kile ambacho tunataka kufanya nini? Ni ku break it, all of it. Una break. Useme limitation, haijalishi iko nini iko ndani, haijalishi sini imaliza. Kuanzia leo wewe roho ya kulimit, ondoka mbele yangu, potelea mbali. Nikae free. Na mimi nikwambie kana kwamba sasa kuinuka kwako kunaanzia hapo. Simama kwa miguu yako nimalize. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. My God. Nataka tu niombe maombi mafupi sana. Sitaomba sana. Na poleni sana lakini Mungu ni mwaminifu. Amen. Sasa tutakaa hivyo kwa sababu tulikuwa na mambo mengi. Inua mkono wako mmoja tu kwa dakika moja. Nataka tuombe maombi ya ufupi tu. Wewe unaposema kana kwamba nyewe pastor umeongea, mimi kuna mahali ambapo ninasikia ninazuiliwa. Nataka tu uinue sauti yako tu. Na unapoinua sauti yako uingie katika hiyo line ya spirit of limitation. Hiyo line, hiyo roho nataka uikamate. DJ, kidogo tu. Hiyo roho nataka uikamate. Unajua tunapoingia in spirit, hii kitu inaweza rudi nyuma. Tunapoingia in spirit, tunashika hii kitu. Unachukua panga ya kiroho. Unasema hiyo kitu nimeikata. Unachukua kama ni choka, unachukua kama ni kumeti ya kiroho. Unasema wewe mliotengeneza chupa na mkaniweka hapo ndani, mkanifunganisha na simu na no purpose ndani na laziness ndani, ninaharibu hiyo chupa yote katika jina la Yesu. Mimi nataka hiyo kitu leo iishe. Hatuna deal na limitations tena pastor. Huu ndio mwisho wake mwezi wa 8. Tunaingia mwezi wa kuzaa na kuzalisha in Jesus name. Mtu mmoja aseme amen. Sijui kama tuko pamoja. Wale ambao wanaelewa the spiritual battle, ninawapatia dakika 10 tu peke yake ya kubreak hii kitu na tuende nyumbani. Ya kubreak hii kitu na tuende nyumbani katika jina la Yesu. Huyo ni mtume. Huyo ni mtume ako na purpose. Kupanda kwake hapo ako na purpose. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Hakuna Mungu mwingine. Nipatie ile beat nyingine haraka haraka kubwa. Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sema aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Jehova. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Jehova. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Jehova. Angalia, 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 Baba, angalia, angalia, Yesu angalia, Yesu angalia, Baba angalia, Baba angalia, Baba angalia, Yesu angalia, Baba angalia, Baba angalia, Baba angalia. Inua mikono, mwambie Bwana, mwambie Bwana tu. Angalia, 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 angalia. Inua sauti yako mwambie Bwana. Mwambie Bwana mtakatifu, Bwana wastahili sifa zote Bwana. Mwambie Bwana mtakatifu, Jehova ni wetu Bwana. Tunakuinua mtakatifu uliye juu Bwana. Ningependa tuingie katika line tu ya kuambia Bwana, hii roho ya limitation nataka leo iniachilie katika jina la Yesu. Ninapotoka ndani ya nyumba hii Bwana, nikatoke nikiwa huru. Ninapotoka mahali hapa Baba, nikatoke nikiwa hakuna kitu ambacho kinanizuia. Mapepo na maroho yote ambayo imekusanya kila takataka zote yakaweka katika anga yangu, ninaomba Bwana leo hii nikaondolee katika hiyo roho ikaishe leo, ili Bwana nikaweze kuinuka, ili Baba nikaweze kupanuka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba tu katika jina, anza kuomba tu kwa jina la Yesu, anza kuomba tu, anza kuomba tu kwa jina la Yesu. Makosata la baba bosea makora baba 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 bosetele baba bakala baba bosetele baba. Prayer, omba, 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 omba. Omba tu, omba tu, omba, omba tu. Omba Bwana akuondolee, omba Bwana akuondolee. Wacha hiyo roho ikuondokee, wacha hiyo roho ya limitation. Roho ya limitation, hiyo roho ya limitation. Anza kupambana nayo, anza kupambana nayo. Hiyo roho imezuia maisha yetu, imezuia familia zetu, imezuia. Pambana nayo, pambana nayo, pambana nayo. Mako Kila roho ya limitation, nimeshika mateka, nimeshika mateka,